Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, munasaba mkubwa na adhima bimaulidihi annabii sallallahu wa afdalu as-salati wassalam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukiacha na kujua tarehe na uthibitisho wa kuzaa au wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam rahmatan lil alamin, iwe ni rehma, iwe ni utukufu ulimwengu nzima. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ewe Muhammad ila tu iwe rehma kwa ulimwengu nzima. Rahma bibi'thatihi, kwa kuteuliwa kwake kwani mtume, utukufu na rehma. Wa risalatihi, na kupewa ujumbe wa wahi ni rehma. Wa da'watihi, na kupewa da'wa, kuwatangazia watu Islam, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha maovu, rahma. Bila shaka rehma kama hii, ndugu zangu Waislamu, inkashaat dhulumat, kiza likaondoka, watabaddalat al-ardu ghairu al-ardh wannasu kadhalika, ardhi ikabadilika ikawa si ardhi tena na watu wakabadilika. Hapo intashara al-adlu ba'da tul, uadilifu ukaanza kuenea na haki ikaenea baada ya muda kupita. Watu wapo katika dhulma, watu wapo katika unyanyasaji, watu wapo katika ujinga mkubwa sana. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyompeleka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika umma usiojua chochote, ili kuwatakasa kwa maasi wanayofanya, maovu wanayofanya, wamwelekee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yuzakihim, isitoshe akiwasomea kitabu cha Allah na akiwasomea utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili warejee kwa Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, imekuwa rehma kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, tukiacha na hayo, funzo gani tunalolipata na darsa gani na zingatio gani tunalolipata katika kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Bila shaka Allah mwenyewe anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum. Aya hii inatosheleza kwa funzo kubwa sana, kwa sababu ikiwa kweli mapenzi yapo kwa Allah, tunamwamini Allah mtukufu, tunampenda Allah mtukufu, tukamfuata yeye na tukajiepusha na makatazo yake, basi mapenzi hayo hayawezi kutosheka yakawa ni yake yeye tu, huku kamsahau mtume wake kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo sema, e Muhammad, in kuntum, ikiwa nyinyi, tuhibbuna Allaha, munampenda Allah, basi fattabi'uni, nifuateni mimi. Yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapaswa kufuatwa. Kwa hivyo tunapaswa kufuata mwendo aliyokwenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maisha yake, katika siasa yake, katika uchumi, katika mwendo wake wa kijamii na mwendo wake wote wa kuishi na watu wa usalama na amani na furaha na mapenzi. Isiyo mapenzi ni maalumu tu ya kuweza kusifu kwa mdomo, isiyo mapenzi ya kuleta vidufu na sherehe na ukasherehekea, kumbe wewe mtu wa mwanzo upo kinyume au upo mbali na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huoneshi mapenzi kwa vitendo, huonyeshi mapenzi yako kwamba unampenda Allah, kwa sababu mapenzi ya Mtume Muhammad sallam yafungamana na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unampenda Allah, basi mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo yuhibbukumullah, ndio Allah atakupendeni. Tena isitoshe, wayaghfir lakum, na atakusameheni. Kwa hivyo mapenzi na maghfira yatokayo kwa Allah ni pale tutakapomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maisha yake yote ya jumla, yawe ya siasa, kijamii na yote ambayo aliyoishi nayo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujifunze tuwe ni watu wa kupenda sunna, wa kupenda mwendo aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Wallahu a'lamu ahkam.